Yako zaidi ya 1500 na karibu na 20. Na nakumbuka wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais ilionekana mkoa walitupa maelekezo kwamba kuna pesa zilikuwa zimebaki kwa ajili ya shughuli ya ujenzi wa ofisi ya mkoa, na wakasema kwamba kuna change imebaki, na walikuwa wameomba wawe na njia mbili, aidha pesa ile iliyobaki iende ielekezwe kujenga uwanja wa mpira au ijenge imalizie maboma ambayo wananchi wa halmashauri ya wilaya Mbozi tayari wameshayafanya. Kimsingi walikuwa wanataka kupata tu idhini. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais siku ile akaidhinisha kwamba pesa ile yeye angependa iende kumalizia maboma. Kwa misingi hiyo basi nafikiri kwamba tayari kwa jitihada zile za wananchi tunayo pesa ambayo Mheshimiwa Rais alishaidhinisha mkoa utupatie kwa ajili ya umaliziaji wa yale majengo ya shule za msingi pamoja na sekondari kwa maana ya maboma. Lakini tangu mwaka jana tukikumbuka mwezi wa 10 minne sasa mpaka hivi leo pesa hazijapatikana na tunaendelea kuhojiwa kweli kweli. Sasa katika mpango huu maalum wa kutaka kutengeneza ombi, ilipaswa basi tuambiwe bajeti halisi ya majengo yale ni kiasi gani. Tuondoe ile bilioni 2 ambayo tunataraji kwamba tunaweza tukazipata zikaendelea kufanya kazi ambayo inaweza ikaendelea kwa sasa. Wakati huo tunaendelea kuomba kitu ambacho tutakuwa ni uhalisia. Maana mtu kama tayari unacho kimoja, huwezi kaendelea kuomba na kile ambacho ushapewa. Sasa kile kitupatiwe tuendelee kiendelee kufanya kazi. Wakati sasa tunaendelea na utaratibu wa kutengeneza hilo ombi ili mwisho wa siku tuweze kufanikisha kwa shughuli tulizokuwa tume.
Ni kweli katika ahadi ya Mheshimiwa Rais tuliahidiwa shilingi bilioni 2.3, lakini fedha hizo mpaka sasa hivi bado hatujazipokea. Kwa hiyo tulionelea kwamba tuombe fedha kulingana na uhalisia. Kama tutapata hiyo fedha ya bilioni 2.3 tutashukuru. Ina maana fedha ambayo itakuwa tutakayopewa katika maombi maalum itakuwa ni kiasi tulichoomba, tukatoa kiasi ambacho tumepewa. Kwa sababu nachelea kusema kwamba tusiombe hiyo fedha bilioni 16 kwa mujibu wa mchanganuo, kwa kutegemea fedha ya ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo mpaka sasa hizi bado hatujaipata mkononi. Tutakapopata tutashukuru, lakini niwaombe Mheshimiwa Mwenyekiti na kikao chako kiridhie tuombe ombi maalum la fedha yote kwa kadri ya mchanganuo wa umaliziaji wa majengo hayo 1500.
Ilifaa sana afisa mipango anapoongea ama anayetoa majibu atakuwa amesahau, haikuwa ahadi, ila ilikuwa ni idhini ya matumizi ya bilioni 2.3 kwa ajili ya madarasa. Haikuwa ahadi mwenyekiti, hatuwezi kusubiri manake. Ilikuwa ni idhini kwamba sisi tutumie, ina maana iko mkoani kwetu, iko hapa hapa Mbozi manake. Na ukizingatia yale majengo yalikuwa ni majengo ambayo yalikuwa yameshajengwa 1510 ndio yaliyotajwa siku ile, ambayo ni halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo ilikuwa ni idhini tuitumie, tuliomba aidha tujenge uwanja au iingie kwenye madarasa. Rais akasema ningekuwa mimi ningeongeza kwenye nini? Kwenye madarasa. Kwa akaturuhusu kuingiza kwenye madarasa. Kwa mwenyekiti, nafikiri ilikuwa ni lazima sasa tunaposema tunaomba hiki, ile nyingine ianze kutumika ambayo ipo mkoani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linaweza kutupa mashaka sisi wawakilishi wa wananchi, na ndio mambo ambayo yanatupa shida unapozungumza mbele za wananchi, alafu baadaye wanakuja kutubana sisi kwamba hii imekuweje. Wananchi wa Mbozi wana akili kweli, na rais aliwapongeza kwa kazi, kwa usikivu, kwa mapokezi. Hasa unaposimama unawaambia nina hela mfukoni bilioni 2, alafu rais anakupongeza kwa kubana matumizi ya ujenzi na unazo, alafu namuomba rais ujenge uwanja, akasema nitawashangaa. Juliana yupo hapa ndiye hangaike na uwanja, nye hizo ziende kwenye madarasa. Hasa afisa mipango anaposema zile tusubiri watakapotoa mkoa. Mwenyekiti, kupitia kikao hiki tunakuomba wewe na mkuu wa wilaya mtuombee msemaji wa mkoa aje humu ili tujue hizo fedha ziko wapi. Kuna tetesi mimi kama mnavyonijua kwamba hizo fedha tayari wajanja walishazitumia, sasa wanatafuta mbinu ya kuomba hazina ili wazibe pengo. Sasa tuombe tusifike kuwachunguza. Rais ana akili kweli, siku ile ile mnamdanganya yeye, ashajua kwamba hela hamnazo, mlishazitumia. Sasa shauri yenu. Sasa sisi kuambia wananchi Kwamba fedha tena tuombe ombi maalum, naungana na wenzangu, kama ni ombi tupunguze kutoka bilioni ngapi hizi tutoe mbili, tunazo. Tukishazipunguza tutoe tunazo. Mwenyekiti, ukiangalia kwenye thamani ya madarasa haipo bilioni 2, wameipeleka wapi? Washatafuna, na watafunaji ni mkoa. Watupe majibu sisi kabla hatujamwambia rais hela zako zishaliwa huku, hatutakubali. Ni bora unidhulumu mimi kuliko kudhulumu wananchi wa Mbozi, sitakuacha.
Na ndivyo ilivyo na wananchi wanafahamu. Lakini haya mambo yana utaratibu wake, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna ngazi zake. Kuna ngazi zake kwa ajili ya kulifanyia kazi. Kwa kitu ambacho mimi nataka nishauri baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tutumie ngazi zile za kiserikali kama hivi ofisi ya mkuu wa wilaya na kadhalika kwa ajili ya kufuatilia hili jambo, kwa sababu lina mfumo wake wa serikali, lakini hatuwezi tukatoka tu moja kwa moja kule, lazima tupite kwenye ngazi zile ambazo zinatakiwa.
Yaliyozungumzwa na waheshimiwa madiwani ni kweli. Rais alisema kama mna change basi change iende kwenye kumalizia maboma ya madarasa. Lakini nitaka tu niweke sawa waheshimiwa madiwani waelewe kwamba kwenye hizi ujenzi ambazo serikali inaleta pesa, huwa haileti pesa zote, zinakuja pesa kwa awamu. Kwa hiyo ile sehemu ambayo wenzetu wa mkoani walikokotoa wakaona kwamba ndio change, ilikuwa kimsingi haijafika, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaifuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hakuna pesa ambayo ilishakuja na imeliwa. Ni kwamba pesa ile, kwa sababu budget ilikuwa ni bilioni 6 kujenga jengo, wao wamekokotoa kwa hesabu kwamba kwenye bilioni 4 na point itamaliza lile jengo. Kwa hiyo ile sehemu iliyozidi ile ilikuwa bado haijaja. Na nyinyi mnafahamu hata miradi mikubwa inapojengwa ya hospitali na kadhalika, haiji pesa yote. Kama ni bilioni 2 huwa haiji yote. Hata kwa mfano hospitali ya Tunduma ile ni bilioni 9, lakini mpaka sasa wameshapokea nadhani kama kwenye bilioni 3-4. Zinakuja fedha kwa awamu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu unajua hii ni Mheshimiwa Rais ametoa. Sasa sio kitu ambacho mtu anakichukulia mzaha mzaha. Kwa hiyo yuko katika kazi ya kufuatilia, lakini bahati nzuri tunaye Mheshimiwa Waziri humu ndani. Anaweza akaenda kuongea na Doto au waziri wa fedha, jamani, zile pesa zile basi mzilete sisi, rais alishatupatia. Mheshimiwa Waziri, nadhani hilo naliweza. Wakati mkoa unaendelea kufuatilia, lakini na wewe kwa nafasi yako, kwa sababu wewe ni cabinet member, wewe ni member wa cabinet. Mawaziri wenzio ukiongea na Dr. Mpango, lakini ukiongea na katibu mkuu wa hazina akatuidhinishia hiyo pesa ikaja, na ikifika mkoa wataitoa. Mimi nilikuwa naomba tuwe na subira. Utaratibu ndio huo, hakuna pesa iliyoliwa.
Ikiwa change iko kwa mtu mwingine. Mimi ninachoamini ukisema change ni change iliyoko mfukoni, umenunua vitu, baada ya kununua vitu change ile imebaki. Ndio unasema jamani, nilikotoka kununua matunda, change yangu iliyobaki ndio hii hapa. Huwezi kusema ile hela iliyoko benki baada ya kwenda kununua matunda ninavyo nani, basi change imebaki wapi? Benki. Tutasema haikubaki change. Kwa maana hiyo tutakuwa tumewadanganya wananchi. Kwa sababu huwezi kusema pesa iliyoko kwenye hazina unasema change imebaki wakati wanayo wenyewe. Mimi siamini kwamba hapa ni kutudanganya. Lakini pia angekuwa rais anaziko kule, rais wetu ni msikivu. Kwanza singeweza kuahidi kitu cha uongo. Na rais wetu anasema michakato hapendi, na kama anasema michakato hapendi, ya kusema tuko kwenye michakato miezi 4 tangu ameondoka. Mnasema tu michakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafika nashindwa kuelewa kwamba na wewe mwenyewe umeshiriki huko mkoani, maana kila siku tunalalamika, yani hata kuchukua hatua tu kwamba basi tuende huko huko Ikulu tukamwambie, kwani si aliyesema change hizo na idhinisha wapeni hao wanani wilaya ya Mbozi, si alisema mbele yako na wewe ndio mwenyekiti wetu? Sasa kama alikuambia wewe ndio mwenyekiti wetu wa kusimamia baraza hili, na hawa wa change ndio wanasema ziko hazina, manake hazipo huko, ziko kule, manake hawana change. Kwa kimsingi walimdanganya. Na kama walimdanganya, walitaka wapate nini wakisema uongo? Unajua wakati mwingine tuseme ukweli ili tuijenge. Sasa sisi kwa wananchi kule tunashindwa kukaa. Kila siku anauliza zile bilioni 2 mlizosema ziko wapi?
Tunashindwa majibu. Labda mwenzangu wewe kama una majibu huko ukizunguka kama mwenyekiti wa council kwamba una majibu wanapokuuliza, tunashindwa, wengine tunakosa majibu. Lakini kwa nini Mbozi hii kila siku tunaingia, yani tunakuwa tunadai, utafikiri yani ulikuwa mkopo nini, wakati kitu kilielezwa wazi na walikisema wazi mbele ya watu na mchana kweupe, na rais akasema habari ya kiwanja, mnaacha kuwaza mambo ya kujenga nani maboma yaliyobakia waliojenga wananchi kwa nguvu zao. Leo tunazungumzia sasa yanayoanguka hasara iwe ya nani? Iwe ya mkoa, iwe ya wilaya au iwe ya Mheshimiwa Rais aliyekubali ile bakaa iliyobaki kwamba ipelekwe Mbozi. Asante Mheshimiwa.
Na niungane na wajumbe walichokisema, lakini nitaka tu kutoa kuongezea pale aliposema mwanasheria kwamba fedha tuliahidiwa, utaratibu wa serikali ni kuomba. Kwa hiyo kama baraza lilivyoelekeza iandikwe barua ya kuziomba, basi ndio hicho tu. Sasa unapoomba unaweza ukaletewa, unaweza usiletewe. Leo hii tusianze kutoa majibu ya kwamba hela zimeliwa au zimepotea au hazijapatikana, kwa sababu hatujaletewa hilo jibu. Hilo jibu hawajatuletea rasmi. Kwa hiyo sisi kama baraza, nafikiri kazi yetu ni kuagiza ziombwe, alafu wakituletea majibu tofauti na hayo ndio tutaweza kuzungumza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hoja iliyokuwa imeletwa na mtoa hoja nilivyokuwa nimeielewa, ilikuwa inazungumzia ili kukamilisha maboma yote inahitaji bilioni 16. Na katika hizo bilioni 16, hoja iliyoletwa ni kwamba wanaomba kibali cha baraza ili tuandike barua maalum ya kuombea kama special kutoka serikalini, kama wanaweza wakatufikiria kutupa hizo fedha. Sasa mimi nilikuwa nadhani kama hizi bilioni 2 zitakuja, maana yake tunazitoa katika zile bilioni 16 nukta ngapi hiyo, tunatoa hizi ambazo zipo kama zikipatikana. Zisipopatikana, sisi kwa mamlaka hii ambayo na kikao hiki, mimi nilikuwa nadhani sisi tungeidhinisha tuombe, maana nalo ni ombi, sio kwamba tutapata, nalo ni ombi. Aombaye anaweza akapewa, anaweza asipewe. Kwa hiyo sisi baraza letu, wajibu wetu, kwa kuwa tunaona tunalo jukumu la kumalizia yale madarasa na tunahitaji fedha, sisi tupitishe ile azimio kwamba tuombe iandikwe barua maalum ya kuombea fedha zote bilioni 16, sio bilioni 2. Bilioni ngapi? Ya kwanza itakuwa ni ya kuomba zile bilioni 2, lakini ya pili ni kuombea bilioni 16 kwa ajili ya kukamilisha haya. Sasa chochote kitakachowezekana, mimi nadhani kitakuwa kimetusaidia sana kama baraza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu kuongezea hilo. Lile lingine alilolisema mkuu wa wilaya, nadhani ni maelekezo, hilo ni swala la kiutendaji. Sawa.
Mheshimiwa Mbuge ambaye alianza nayo kwamba tunapoomba milioni 16 alitaka tuitoe ile pale ambayo ndio imepelekea mjadala huu. Azimio ambalo mimi naliona sasa kwa majadiliano ya pamoja kwamba hoja ibaki tu kwamba barua mkurugenzi aandike, na mkurugenzi hawezi kuandika hazina wala wizarani, haiwezekani. Aandike mkoani kwa azimio la baraza, hela ambazo Mheshimiwa Rais aliziidhinisha. Mimi nafikiri tusifike mbali kusema eti ziko hazina, naomba huko tusifike. Sisi tubaki kwenye sentence ile ile kwamba change ilibaki kwenye ofisi ya mkoa pale Serema. Nadhani tuishie hapo. Sisi tuseme tunaomba ile hela, miezi 4 sasa imepita, majengo kweli yanaanguka. Na hoja ya makamu alikuwa anasema tu, lakini ukweli hakuna diwani humu ndani ambaye halalamiki maboma kwake yalivyo na shida. Watu wamechangia kwa pesa zao, kwa nguvu zao. Sasa watu wanaichukua na hili tusije tukamuingiza rais kwenye hili, naomba tuwe wa kweli. Rais yeye yuko salama kwenye hili jamani. Maana rais yeye alisema mimi ningekuwa mimi. Tena alisema aitumia ngeli kwenye Kiswahili tunasema ngeli. Ningekuwa mimi ningepeleka kwenye mabomu. Hizo hela ambazo mmesema zimebaki ziende kule. Kwa hivyo nilitaka kusema sisi tuandike barua mkoani. Yeye mkoa ndo atajua ni benki zipo, ziko hazina, sasa yeye ajiongeze. Lakini sisi kama jamii ya Mbozi ambao ni mkoa wa Songwe ambao mvua wameendelea kusema tisi nini wale sisi nikakosea hiyo mamlaka ya hali ya hewa kwamba mvua zitaendelea kunyesha nyingi kwa mwaka huu, mkoa wa Mbeya na wa Songwe ukiwemo, yatabomoka mengi. Kwa azimio iliyo ni hilo kwamba, lakini bado mkuu wa wilaya kwa nafasi ile ile ya wajumbe hawa kama alivyosema, bado una nafasi ya kuendelea kulisukuma kwenye ngazi ya mkoa ambako wewe pia ndiko ambako unatakiwa tuende. Maana hatua ya kwenda kwa rais iwe ni baada ya majibu ya nini Ya mkoa. Na kwa sababu mwezi huu, ndugu wajumbe, tuna baraza la madiwani tarehe 31, nadhani mnakumbuka. Mnaonaje yani tuombe kwenye majibu hayo tupate uelekeo tarehe 31 hiyo, na hoja ya Mheshimiwa Mahaya aliyosema awepo wa mkoa, nadhani inaweza ikawa nzuri zaidi. Tarehe hiyo akawepo na wa mkoa sasa atuambie ili yasiwe majungu kwenye baraza hili. Mnaonaje wajumbe? Sawa, basi hilo tuliende hivyo, lakini kwa lugha ile ile sasa ya Mbugu, nadhani wajumbe wametoa ufafanuzi. Acheni sisi tuombe ile ile bilioni 16 tutakayopata, asante, lakini ile nyingine mnajua ipo. Kwa hiyo sisi tuamini tutaipata, tukipata tutapunguza kwenye maombi ya 16 itakuja kuwa 13 na point kidogo pale kwenye hesabu za kawaida. Ndugu wajumbe, nadhani hapa tumeelewana, sio? Haya.